Today we are going to study a map. Class, what is map? Suzy,
Map is.
Mwalimu. Vevo anamchungulia mwenzake.
kwa nini ulikuwa unamchungulia mwenzio?
Mimi sikuwa namchungulia mwalimu.
Sawa, ulikuwa umchungulie. Unaweza ukaniambia hicho kioo kwa nini uliweka chini?
Mimi nilikuwa najiangalia kioo kikaanguka ndo nikawa nakiokota.
Nifate. Nimesema nifate. Mimi sipo tayari tena kuendelea kufanya kazi hapa.
Kama utasema uache, unadhani haki yako itapatikana? Sisi kama walimu tutahakikisha tunamwadabisha yule kijana hata kwa kufukuzwa shule.
Lini sasa? Yaani anawezaje kunipiga mimi mbele ya wanafunzi wenzie? Kwa mfano sasa hivi naenda kufundisha darasani na hiki kilichotokea, mnahisi wanafunzi wengine watanichukulia vipi mimi? Si watanidharau?
Sikia mwalimu Kipara. Kwa sababu mwalimu mkuu atarudi ndani ya wiki hii. Sijui unanielewa? Hatuna budi kuendelea kuvuta subira. Lakini kwa kuwa mimi ndio mwalimu wa nidhamu, lazima nitamwadabisha hata kwa kumsimamisha ndani ya wiki 2 au 3 hivi.
Vevo, mbona unapita bila kunisalimia?
Si nikusalimia asubuhi au?
Ha? Kwa maana hiyo ukinisalimia asubuhi, saa hizi huwezi kunisalimia tena.
Migombo na nini lakini? Haya, shikamoo.
Sina shida, shikamoo yako. Haya, umefanya nini huko shule?
Kuna nini?
Nimepigiwa simu na mwalimu wako mkuu, kaniambia niende shule. Ndio maana nakuuliza kuna kosa gani huko?
Sasa kama amekupigia simu akwambia uende si uende au?
Ah, samani kaka, mambo?
Safi.
Samani kakangu, eti nje natokea duka jekundu.
Eh, inatokea.
Asante.
Mamtu vipi?
Nimeibiwa.
Umeibiwa? Nani huyo anaweza kuibia utamu wa Simba la Masimba Sengo?
Mi simjui. Mi nimekutana tu na kijana kasalimiana naye, kwa namuuliza njia, mara nashangaa sina vitu vyangu.
Huyo Vevo.
Baby, ni huyu ndo alioniibia vitu vyangu.
Amenichukulia pochi yangu na wigi langu na simu.
Oh, baba mdogo, mbona unafeli? Inakuwaje sana muibia mpaka shemeji yako?
Mimi sikujua kama udemu wako.
Kwa hiyo hata kama mtu mjui, yani mtu mgeni tu unatokea tokea tu unamkabakaba mwanangu, ndio ustaarabu gani hapa mtaani?
Wewe nimekukaba?
Lakini mimi si nimeongea na wewe pale njiani afu baadaye vitu vyangu sivioni.
Wewe uliona wapi mtu akikutana tu na mtu kaibiwa?
Vevo acha mambo mengi, sawa? Mimi nakujua vizuri na ndio maana alivyonielekeza jinsi alivyoibiwa nikakujua kabisa ni wewe ndio mwenye tabia hizo hapa mtaani. Alafu utakuja kuchoma moto, yani mambo ya wizi ya nini? Badilika mwanangu. Mbona kila siku uelewi? Nini sasa unafanya? Mrudishie basi vitu vyake sasa. Angalia vizuri ndani vitu vimetimia.
Kwa hiyo na wewe naye demu wako.
Mtakuja mfe vibaya. Simfanye kazi zingine bwana kama sisi. Si mbona staarabu?
Wewe unafanya kazi gani?
Tuondoke mama.
Oya wanangu, Vevo kuwepo hapa maskani ya unajua.
Kivipi yani? Wako nimevaa hizi uniform za shule au?
Usinipandishie kibesi dogo. Wewe dogo sana yani. Alafu hizo bangi zisikupelekeshe vibaya kwa sababu majukumu yako ya kwenda shule. In short, yani wewe ni mtoto wa shule. Yaani muda huo ulitakiwa uwepo darasani. We jichanganye tu afu uone nitakavyokufanya kachumbali sasa hivi.
Mama, haujisikii vibaya kuwa unaitwa shule mara kwa mara kwa kesi za huyu mjukuu wako?
Mwalimu, nitafanyaje ikiwa mimi ni mlezi wake?
Lakini unafahamu kama mjukuu wako anavuta bangi?
Mtoto wenyewe ni yatima. Mkishamfukuza shule atakuwa ni mgeni wa nani?
Sasa kama anasoma shule alafu yeye mwenyewe hajui umuhimu wa shule, ana hasara gani hata akifukuzwa?
Hapana mwalimu, huyu ni mtoto tu, na imani atajirekebisha.
Ana utoto gani? Imebakia miezi kadhaa sasa amalize form 4. Kila siku atabadilika, atabadilika, atabadilika lini?
Hii itakuwa ni mara ya mwisho. Nitakaa naye, nitasema naye.
Mama, mimi binafsi nimekuelewa. Walimu wenzangu, mimi nadhani tumpe muda, huenda akabadilika. Good afternoon, class. Here we have a new teacher, and her name is Madam Sophia. We will have in this class for the mathematics subject, and she is your teacher class. Okay? Yes. You are welcome, madam.
Thank you.
Mjukuu wangu, hii ni nafasi yako ya mwisho katika maisha yako ya shule. Ukifanya tena upuuzi wako, walimu hawatakusamehe. Kwanza Kwa nini usiwekeze muda wako ukajisomea wakati siku zimebaki chache tu za kufanya mtihani wako wa form 4?
Bibi Migomba unazingua. Kwani mimi nikiferi au nikifaulu wewe inakuhusu nini? Si maisha yangu au?
Karibu.
Haya, kapokea uangalizi huko.
Karibu.
Bibi, huyu mjukuu wako unamlelea kwa pani sana. Sasa sisi walimwengu tutamfunza.
Kafanya nini tena jamani?
Nilimuona anazunguka kwenye banda langu la kuku. Mara tu kuku wangu watatu wamepotea. Sasa ni nani atakuwa amewachukua kama sio mjukuu wako?
Kwa hiyo mtaa mzima mwizi ni mjukuu wangu tu, si ndio maana yako?
Wewe mama ni mtu mzima. Naomba nisije kukuvunjia adabu.
Nimekuuliza unijibu, maana mjukuu wangu ana damu ya kunguni. Kitu hajafanya anaambiwa kafanya yeye.
Sawa.
Wewe, njoo, njoo. Njoo. Ehe, vipi mwenzetu? Mbona unakuja shule saa 3?
Nilichelewa kulala hivyo nikachelewa kuamka samani.
Ninachokuuliza unielewe. Kwa nini umekuja shule saa 3?
Unasema nilichelewa kulala nikachelewa kuamka samani.
Twende chini hapo. Lamba ardhi hiyo. Aya, darasani. We. Njoo.
Kuna nini?
Nipe kamba zangu za viatu.
Mwalimu, sijachukua kamba za viatu vyako.
Wewe, nipe kamba za viatu vyangu kabla sijakupeleka kwa mwalimu mkuu huko ukafukuzwa shule. Nipe kamba za viatu.
Kwani ulimpa kamba za viatu?
Sijampa kamba za viatu. Huyu ni mwizi. Ameniibia hapa wakati namchapa. Lete.
Ha? Amewezaje?
Wazazi wangu walifariki nikiwa mdogo sana. Mpaka sasa naelewa na bibi.
Pole sana Clam. Ila unaonaje ukawa mwanafunzi mzuri, ukasoma vizuri, hasa hichi kipindi cha mwisho, uje kuwa na maisha mazuri, au wewe unafurahia maisha unayoishi? Wewe. Wewe.
Ndio.
Nimekuuliza.
Sawa. Oya, teacher amenikaa kichwani sio poa wanangu. Yaani teacher muda wote anaingia kwenye akili yangu yani. Kwanza mzuri ajabu, yaani ukimwangalia vimacho vyake vya uduara hivi.
Yaani kila siku unampamba wewe ticha wako. Mimi natamani nimuone. Kwani anafundisha somo gani?
Mimi hata naelewa basi, mimi namzingatia yeye kuliko hata anapozingatia somo lake yani. Kwanza hafanani na ualimu naambiwa. Yaani teacher mdogo mdogo hivi size yangu unajua. Oya. Mimi naamini one day moja tu yani. Mimi naamini one day moja kila kitu unyama mwanangu.
Tula mdogo wetu. Acha kujilimbwasa. Yaani hapo unachotakiwa kufanya ni kumueleza tu. Ila ukichelewa chelewa unaweza kukuta watu wanakula mali.
Tatizo sio hilo. Tatizo unajua ndafia yule teacher unajua.
Kwa hiyo sio rahisi kumfuata eti kuanza kumueleza, oh mwalimu nakupenda, nataka niwe na wewe. Sio rahisi.
Ndio maana kila siku mimi nakwambia we punye mdogo wetu.
Punye ndo nini?
We Vevo, una nini lakini? Usiku wote unaenda wapi?
Tatizo lako Bi Migomba, unaniona kama vile mimi bado mtoto mdogo. Alafu mimi sio mtoto mdogo, nimekuwa.
Umeshakuwa nini wewe? Unataka ukapate matatizo uje kunisumbua mimi?
Usifunge mlango nikute wazi.
Mwizi!